So unaona pia haufanyi mbaya.
Nimeweka weight. Ah, okay, the secret Mzingzang ilianza venye nilijoin Musingu.
What is the secret?
So vijana wengi wa Musingu walikuwa wanatoka Nairobi. Sasa hii jina Mzing inamaanisha ule msee yani, ule msee.
Niaje Mzing bana? Niaje Mzing?
Poa sana.
Karibu kwetu leo.
Asante sana.
Tunataka kujua about Mzingzang kwa hockey. You can tell us more about yourself.
Kwanza Mzingzang ni nickname. Majina zangu kamili ni Samuel Okeyo Mwalo. Nimezaliwa pale place inaitwa Kakamega. Nikasomea Kakamega Primary School. Nikamaliza 2009, then nikajoin ni Kakamega High School. After Kakamega High School sasa ndo nikaanza kujua mambo mengi kuhusu sports. Sababu primary unapata sports zenye ilikuwa primary ni football peke yake. Na hii football wengi wenye wana participate ni wale watu wa mwili kubwa, na mimi nilikuwa mwili ndogo, unaona.
Yeah.
Sasa venye nikaingia Kakamega High School mara ya kwanza, so mi nikikuwa hiyo time niko primary nilikuwa nasikia Kakamega High School inajulikana kwa football.
Yes.
Sasa mi pia nikakuwa na hiyo azma ya kwenda kujaribu siku moja nicheze football. Rafiki yangu fulani wa rugby anaitwa Bush Mwale. Alikuwa rafiki yangu sana. Sasa ako hapo anachezea Kenya team sahi rugby. Sasa akani advise akaniambia, "We Sami, unaweza jaribu hockey. Naona ukijaribu hockey haitakuwa mbaya kwako."
So kabla hapo haukuwa umejaribu hockey?
Kabla hapo sikuwa nimejaribu hiyo. Sasa nimemaliza form 1, nimeenda form 2 sasa. Sasa form 1 yote nimewaste, najaribu huku najaribu football ikakataa, nikaenda rugby tena ikakataa. Sasa ndio rafiki yangu sasa akanikujia, sasa niko form 2, akaniambia unaweza jaribu hockey. Hockey alikuwa Chris Wokila. Then huyu Chris sasa kenye ikafanya ikastick hockey, Chris alikuwa ule captain mwenye ana motivate players wake. Ana
So nani alikuwa coach wako hiyo wakati?
coach wangu hiyo wakati walikuwa coach wawili, kuna Peter Okova alafu kulikuwa na Gabriel Omolo. Wote walikuwa walimu wangu wa kwa Kakamega, lakini pia walikuwa walimu alafu ikifika part time wanakuja kuwa hockey coaches. Sasa hao ndo walikuwa wazuri ile yenye ukiingia hockey si wale wanakujaribu, ikifika game wanasema acha tujaribu huyu Sami. Sami walikuja wakanijaribu kama right half. Sasa hiyo right half vile wakanijaribu na ikakubali ikaingiana sasa.
Your best moments ni kama gani?
Hey, moments yangu best moment Kakamega High School ilikuwa venye tulishinda hiyo wakati hii inaitwa county levels against our rivals, na our rivals wetu walikuwa Musingu. Sasa hiyo ndio ilikuwa one of my best moments hapo Kakamega High School. Hiyo time Musingu walikuwa hao ndo wame triumph like past two seasons. So hiyo time ndo timu ilikuwa ina gel sasa, wale wenye wametupeleka East Africa walikuwa wameshaenda. Sasa ndo hii ni timu ina gel sasa, na tukakuja tukashinda Musingu. Hiyo ilinifurahisha kabisa. Kwa one of my best moments.
Okay, and then
Sasa venye nilifika Kakamega sasa nikaona nikaanza kujua hockey sasa. So tena masomo ikaanza ku decrease. Unaona sasa passion yangu vile nikajua hockey more, nikaanza ku neglect mambo ya vitabu kiasi. Sasa ikaleta shida na mzazi. Mzazi akasema hapana. Hapa sasa ukiendelea hivi utatoka na uanguke, na hockey ni watu ma intellectuals. That's why only few people ndo wana participate into hockey. Si kama football unapata kila mtu anajua football. Hockey ni for intellectuals. So mzazi aka arrange akasema hapa hauwezi malizia Kakamega High School. So ikabidi form 3 nika switch nikaenda Musingu. Sasa hapo Musingu ndo sasa nika excel more tena in hockey na more in books.
so hiyo wakati mzazi alikuwa anakusupport sasa.
Mzazi sasa mara kwanza hakunisupport juu hakuna mzazi mwenye anaweza taka mtoto wake kama umepeleka mtoto shule, wazazi huwa wana tend kubelieve, ujue tumelelewa in African culture.
Eh.
Sasa wazazi huwa wana tend kubelieve utatumia more time kwa hockey na uachane na vitabu. That's why wanakwambia usicheze hockey. Sana nakwambia utacheza hockey After campus. Na tena ukifika campus bado tena vitabu ziko, sasa utacheza hockey lini sasa? Sasa ikabidi amenisupport tu sasa hapo Musingu. Akanisupport hockey, both hockey na academic.
Okay, and then now after Musingu.
After Musingu sasa, like nilikuwa naangalia kwa gazeti naona kuna ma former schoolmate wangu wenye walikuwa Kakamega High School, naangalia kwa gazeti naona picha wametokea wako Kenyatta University. So nikasema ndo niendelee na hii hockey yangu vizuri, wacha nichukue ni apply university yenye niko sure nayo kwenda as choice one, Kenyatta University, kwa sababu wale marafiki zangu wengi wako hapo, wenye nikienda hapo sasa nda gel tu bado tutaendelea na hockey vizuri. That's why nikachagua Kenyatta University na nikakuja nikapatana na hao hapo sasa. But uzuri ya university hockey na kufanya una meet na watu wengi, sasa unajibuild kipersonal.
Yes.
Unapatana na wase wengi, so ukimake good friends na unajibuild in life hivyo. Sasa hiyo ndio uzuri ya university hockey.
Okay, alafu haujataja mahali you had a short stint na Western Jaguars.
Okay.
Unaweza tuambia about?
So venye nilimaliza high school, sasa venye nilienda Musingu nilipatana na coach mzuri sana, anaitwa Mike Malungu. Ni coach mwenye anaamini players sana. Ukikuwa hata form 1, uoneshe skills zako form 1, atakuchukua hiyo Western Jaguars akupee namba. Haezi kudiscriminate ati wewe ni form 1 ama wewe ni nani. So ye venye nilimaliza hivi high school, kwanza sasa nilikuwa nimekaa nilikaa tu nyumbani kwanza tu nikasema wacha nitulie. Moja kwa tao nikitembea tu hapo Kakamega tao nikapatana na Malungu. Malungu akasimamisha gari na akaniambia nikuje training. So kuniambia nikakuja like training, nimekuja training hii weekend. Next weekend kuna league game, ameniweka ndani. Sasa nikashangaa,
So ulikuwa umetrain ndio ukacheza that first match?
nimetrain one week. Sasa nimekuja nikatrain one week na akaniamini tulikuwa tunacheza Jaguars, ilikuwa inacheza na KCA.
Okay, so Jaguars players wa gani unakumbuka wale mlikuwa pamoja?
Jaguars tulikuwa na Willis Malesi, yeye ndo alikuwa captain. Then Jaguars pia tulikuwa na Aaron Kutwa, bado wako hapo, hadi Willis bado wako pale. Then tulikuwa na Evans Aluda goalkeeper. Na wote ni marafiki zangu sana. Nataka nirudi nyumbani, si nilikwambia na oh Mike, nilimwambia nikimaliza shule narudi Jaguars. So bado nikiwa fit ndarudi hiyo Jaguars tu.
So Jaguars tu ndio utarudi.
Sasa kuna Hope, kuna Jaguars alafu pia kuna hiyo Blue Pirates. Sasa ujue inalingana penye utabond. Labda nikirudi Jaguars naweza pata time yangu pia hapo Jaguars ni kama imeisha. Sasa inalingana ka tutabond na watu wa Jaguars vizuri, naweza rudi Jaguars. Pia kama hatutabond vizuri naweza enda hapo ni Blue Pirates juu pia ni yenye inakam. Unajua mimi napenda ile wenye tunakam tu tukuja na kitu yetu mpya sasa.
Okay. So unatarajia watu watatu wale wamekuinfluence sana kwa your hockey life. Ni wengi, tarajia watatu.
Watu wenye wameni influence. Okay, watatu. Wa kwanza Chris Wokila, ako hapo Green Sharks. Wa pili naweza sema ni Robinson Muturi. Mazee Robi ni ule beste mwenye yaani yeye anakupea ile psych sana. Alafu msee wa tatu mwenye naweza sema sana ameni influence hockey ni Mose. Unajua Mose Somamo. Mose ni ule player mwenye yaani sijui nitamdescribe aje, ni ule player mwenye anajenga mwenzake. Unaweza fanya makosa, unaweza kuwa unacheza na Mose upeane supu, mfungwe hata 3 goals, but yeye atatafuta hata okay, ataelewa, atasema, atakaa chini kwanza afikirie mbona msee alipeana supu. Si ule tu player mwenye atakuja akukaripie hiyo, unaona, so atajua huyu msee, alafu aku advise next game usipofuata venye alikuambia ndo atakushoutia. Alafu utapata ile third game utakuwa sawa. Sawa watatu.
Okay, other than hockey, ni nini your other time? What do you spend doing your time?
Okay, mimi by the way nimesomea education na my other time venye nangojea graduation, then niende nitafute shule nianze kufunza sasa, nianze kuimpact hii skills zangu zenye nimesomea kwanza hii za class activity na non class activities za hockey kwa wanafunzi.
Na Manchester United.
Ehe.
Unaweza tuambia unavumilia kama fan wa Manchester ama unaweza tuambia?
Manchester United mazee inatupea ulcers. Unaona hata leo ningekuwa nimevaa jezi, lakini Manchester Inatupea ulcers kabisa. Lakini sasa ujue si ni mafans, unaona sasa ile siku hizi tumeweka tu sisi maplayer wenye tunacheza. Sasa si ni mafans. Sasa wakitaka, yani tunaumia lakini tutafanya aje, lakini tuna hope kama leo tuko na Everton, na hope sasa kuanzia leo tutaanza kuwin maze. Sasa hii hata very soon tutaanza cut weight juu ya Manchester.